Kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukikosea sana kwenye eneo la maombi, yani katika ratiba za kuomba kwetu, tumekuwa tukikosea sana kwenye yale mazingira ambayo tunatakiwa tuchukue hatua, lakini sisi tunabaki tunamlilia Mungu. Sijui unaelewa. Kuna mazingira ambayo unaweza ukamlilia Mungu, na Biblia inaeleza hivyo ya kwamba hata Daudi ameandika kwenye kitabu cha Zaburi, una nafasi ya kumlilia Mungu kwa habari ya baadhi ya vitu, lakini kuna mazingira mengine tumekuwa tukijisahau, tunapoteza muda mwingi sana kulia badala ya kuchukua hatua. Na ndio eneo pekee la maombi ambalo you have to be sensitive. Ni mazingira ambayo unatakiwa uwe makini sana, maanake sio sehemu zote ambazo utabaki tu unalia, sio sehemu zote utabaki tu na maombi ya kulia. Kuna mazingira ya kupaswa uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikufundishe kwa habari ya mamlaka uliopewa, mamlaka uliokabidhiwa. Na kitabu cha Mathayo kinajaribu kueleza hili kwa upana kabisa, anapomaanisha kwa njia ya ufunguo, anapozungumza na Petro na kusema nimekupa funguo, anapozungumza kwa habari ya mamlaka ulionayo. Manake chochote ambacho utakitenda ama kukifanya hapa duniani ndo kinafanyika mbinguni. Sijui kama unaelewa. Yani hautasubiri jambo lifanyike mbinguni ndo lifanyike duniani. Manake mamlaka yako na kuamuru kwako na kutenda kwako utakapokuwa unafanya hapa duniani ndo kunaenda kutekelezwa mbinguni. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza? Sasa hiki kitu watu wengi hatuna, na watu wengi hatujui mamlaka tulizonazo. Na ndio maana wakati mwingine utabaki unateseka, unabaki unateswa na mazingira fulani, unabaki unateswa na nguvu za adui, unabaki unateswa na mambo yasiyoeleweka. Kwa nini? Kwa sababu haujajua tu mamlaka ulionayo. Na the issue sio kujua peke yake, lakini pia kushindwa kutumia, kwa sababu kinachokuangamiza ni kukosa maarifa. Unakosa maarifa ya kujua nguvu iliyoko ndani yako, na wengi tunapigwa hapo kwa sababu hatujui maarifa tulionayo, ama maarifa ambayo yanaweza akatusaidia tukapata kujua haya mamlaka na uwezo ambao Mungu amekabidhi kwa watoto wake. Sometimes Mungu anakaa juu anasema sasa mimi nifanye nini? Mimi nifanye nini? Na ndio maana kuna nyakati alizungumza na Musa akasema, Musa, kwa nini unanililia mimi? Why you crying for me? Kwa nini unanililia mimi? Waambie waendelee mbele. Ikabidi Mungu aanze kutoa maelekezo mengine tena, lakini mamlaka tangu safari inaanza, Musa alikabidhiwa kila kitu na akaambiwa wewe ndio utakuwa Mungu kwao sasa. Manake maelekezo yote utakuwa unatoa wewe, unawapa wao. Mimi nazungumza na wewe alafu wewe unazungumza na hawa watu. Musa alikabidhiwa kila kitu, na ndo saa hii pia kila mtu amepewa haya mamlaka. Lakini bahati mbaya, kwa nini wachache tunafanikiwa? Ni kwa sababu tunajua mamlaka tulionayo na tunajua namna ya kutumia mamlaka tuliopewa na Mungu. Na wengi hamfanikiwi kwa sababu hamjui mamlaka mlizonazo na hamjui namna ya kutumia mamlaka mlizopewa na Mungu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Bwana Yesu tusaidie sana kwenye hili eneo. Natamani nijaribu kukufundisha kwa kiasi fulani kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa hiki kitu kwa undani sana, kiweze kutusaidia. Yale mazingira ambayo unapaswa kuchukua hatua, acha kulia. Yale mazingira ambayo unapaswa kuchukua hatua, acha kushika shavu. Yale mazingira ambayo unapaswa kuchukua hatua, acha kusononeka. Pa kuchukua hatua, chukua hatua. Unatakiwa kuendelea mbele, endelea mbele. Anasema ameshakupa nguvu, ameshakupa mamlaka. Anasema si mimi niliyekuamuru, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Yoshua, anasema usiogope na usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakugeukia wewe, nisije nikakugeukia. Maana sometimes hizi hofu hata Mungu anachukia. Mungu ameshakuamuru, ameshakupa mamlaka, lakini still bado kuna mazingira unaogopa. Wewe unaogopa kabisa kuapply, unaogopa kabisa kuanza biashara, unaogopa kabisa kuingia kwenye ndoa, unaogopa kuingia kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameshakutenda vibaya sana. Unaogopa kuanza biashara kwa sababu kuna baadhi ya biashara ulizianza na mwisho wa siku ukakwama. Unaogopa kuapply tena kwa sababu umesha apply barua nyingi sana kwenye ofisi nyingi, lakini hakuna hata sehemu moja umeitwa. Nisikilize nikwambie kitu, usishushe mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako. You have something, na kuna kitu ambacho Mungu ameplace ndani yako ambacho unataka uchukue hatua kwa uwezo ulionao. Nenda kwa uwezo ulionao. Biblia inatuambia hivyo. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na huenda unatamani sana wakati mwingine kuwasiliana nasi madhabahuni. Nambari ya madhabahu ni 0758 708804, 0758 708804. Tunatakiwa tusaidiane hapa kwa sababu idadi kubwa sana ya watu, hata Roho Mtakatifu ni shahidi, idadi kubwa sana ya watu tumekwama. Tumekwama, yani kuna mazingira ambayo ulitakuwa umeshavuka lakini haujavuka kwa sababu una mashaka, unaogopa, una hofu, unashindwa kujua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Yani kuna sehemu ambayo wala hata hauhitaji kuanza kuhangaika kuita msaada wa Mungu uje ukusaidie, kwa sababu hiyo nguvu tayari Mungu ameweka ndani yako. Mara ngapi na kusomea kitabu cha Waefeso 3:20, namna ambavyo anasema anatenda kutokana na nguvu ifanyayo kazi ndani yetu. Ile nguvu ambayo ina operate ndani yako ndo nguvu ambayo inatengeneza miujiza kwenye maisha yako. Sio nguvu kutoka mbinguni inayo operate ndani yako, ni nguvu ya Mungu lakini Kazi ndani yako ndio inayotengeneza miujiza na inatengeneza majibu ya maombi unayoyaomba. How many times nimekuwa nikikufundisha kwa hiki kitu? We have to change, watu wa Mungu. Kuna vitu vingi sana unavikosa kwenye maisha yako kwa sababu tu unaogopa kuchukua hatua. Kuna mambo mengi sana hautayapata kwenye maisha yako kwa sababu una hofu. Na hiki kitu kinawakuta hasa wale watu ambao, Roho Mtakatifu atusaidie hapa, wale watu ambao wanasimama kwa niaba ya familia, wanasimama kwa niaba ya familia, breadwinners. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kusupport familia na wanajielewa, na huenda hata nazungumza sasa hivi unajielewa, ni mmoja kati ya watu ambao mna support familia, yani familia inakutazama sana wewe, unatakiwa support vizuri sana, lakini ndio nyie ambao wakati mwingine shetani anachokifanya, anapitisha hofu ndani yenu, anapitisha uoga ndani yenu. Unajua kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu utakapopoteza nguvu wewe, umeharibu watu wote wanaokutazama. Utakapopoteza nguvu ya kupambana, umeangusha wote wanaokutazama nyuma yako. Utakapopoteza uwezo wa kuendelea mbele, umewaangusha wote ambao walikuwa wamekushikilia shati nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndo mazingira ambayo shetani anapenda sana kuyatumia kupambana na wale ambao wana support, wale watu wakuu, wale ma giant, wale vichwa kwenye familia na viongozi kwenye eneo fulani. Ndo hao ambao mara nyingi sana huwa wanapigwa mawe na shetani. Na unajua mawe yanapigwa kwa namna gani? Mawe yanapigwa kwa kutengenezewa hofu na mashaka ili ushindwe kuchukua hatua nyingine itakayokupeleka wewe kwenye mafanikio, ili ushike wengine waingie kwenye mafanikio ambayo umeingia wewe. Kwa sababu Mungu anapotaka kulisaidia taifa anahitaji mtu. Mungu anapotaka kuisaidia familia anahitaji mtu. Mungu anapotaka kusaidia ukoo anahitaji mtu. Mungu hahitaji crowd of people. Mungu hahitaji idadi kubwa sana ya watu ili asaidie nchi, asaidie ulimwengu. No. Na ndio maana alimuhitaji Yesu tu ili asaidie ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimuhitaji Musa peke yake ili aweze kusaidia wana wa Israeli. Wengine wakawa supportive, wakasupport, lakini alimuhitaji Musa. Anahitajika mtu mmoja tu. Sasa jaribu kuangalia vita ya Musa ambayo alikutana nayo, kwa sababu Mungu alishamwandaa mapema sana. Naona vita yake ambayo amekutana nayo tangu akiwa mdogo, vile ambavyo tangazo linatangazwa na taifa zima ya kwamba watoto wadogo wa kiume lazima wauawe. You can imagine, anatafutwa mtu mmoja tu ambaye ni Musa, lakini watoto wangapi waliuawa kwa sababu anayetafutwa ni Musa? Watoto wangapi walionja mauti wa kiume kwa sababu anayetafutwa ni Musa? Na bahati nzuri Musa pia hakuingia katika hiyo shida. Mungu akaendelea kutengeneza njia. Ndo nataka nikwambia kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana, pamoja na kwamba linaweza likatoka tangazo kubwa sana la kwamba kati ya watu watakaokatwa kwenye kazi hii na wewe upo, kati ya watu ambao wataondolewa na wewe upo, lakini nataka nikwambie njia za Mungu hazichunguziki. Yule yule aliyemsaidia Yesu, Roho Mtakatifu aliyemsaidia Yesu, tangazo pia kama lilivyotoka kwa Musa lilitoka pia kwa Yesu. Watoto wa kiume wauawe. Watoto wa kiume waliuawa wengi, lakini you can imagine ilikuwa ni kwa ajili ya Yesu peke yake. Yesu akapona, Musa akapona. Mungu anapotaka kusaidia mtu, kusaidia kundi la watu, kusaidia mazingira fulani, Mungu huwa anatumia mtu. Na ndio maana huenda watu wengi sana sasa hivi nazungumza na wewe hapa, mmechaguliwa ili muweze kusaidia jamii yenu, muweze kusaidia kaya zenu, muweze kusaidia familia zenu, lakini wakati mwingine unajikuta una hofu za kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshaingia kwenye vita na shetani. Shetani anachokitaka kwenye maisha yako ni kuhakikisha anakudondosha, maana akikudondosha wewe hautadondoka peke yako, mtadondoka wengi sana kifamilia. Akikuangusha wewe hautaanguka peke yako, mtaanguka wengi sana kifamilia. Akikuondoa kwenye nafasi hautaondoka peke yako, mtaondoka wengi sana kwenye familia. Na ndio maana hapambani na wengine, anapambana na wewe. Unaweza ukajiuliza, mbona vita kwangu inakuwa kubwa? Kwani what is happening? Kitu gani kinaendelea? Unaangalia ndugu zako kwenye familia, wala hata hawakutani na magumu, maisha yao yanaendelea vizuri kabisa, hawana tatizo lolote, hawana tatizo lolote. Lakini shetani kwa nini hawashambulii wao? Kwa sababu hawana madhara. Wewe ndo mwenye madhara. Maanake utakaposimama kwenye nafasi yako, familia yako imeokoka. Utakaposimama kwenye nafasi yako, ukoo wako umeokoka, unapata ushindi. Na ndio maana shetani anapambana, anapambana usiku na mchana, atapambana kwenye uhalisia, atapambana kwenye ndoto. Lengo ni kuhakikisha anaipoteza nguvu yako ya mapambano ili ukate tamaa. Na unapokata tamaa, maisha ya wenzako wote ambao walikuwa nyuma yako yanaishia pale pale. Mungu akusaidie sana. Haya ni maombi yangu kwako. Mungu akupe neema. Nazungumza kwa habari ya nguvu na mamlaka ambazo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa ushauri, maombi na maombezi madhabahuni, kama nilivyokueleza, namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Voice note unaweza ukatuma, ukapiga simu ama ukatuma ujumbe mfupi, na tutakusaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tutakusaidia. Andiko la kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo 16:19. Neno la Mungu linasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani. Sikiliza, anasema Mungu anazungumza hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Yani funguo za ufalme wa mbinguni unapewa wewe, manake muda wa kuingia na kutoka ni juu yako. Nijaribu kuliweka ili sawa. Ukipewa funguo za mlango ama za nyumba fulani, manake wewe pia una nafasi ya umiliki. Sijui kama unanielewa.
Mimi nikikupa funguo za nyumba yangu, manake nimekuamini na nimekupa nafasi ya umiliki. Wewe ukipewa funguo ama ukimpa funguo mtu mwingine za nyumba yako ama chumba chako, manake umempa nafasi ya umiliki, unamwamini. Ndo kitu Mungu anazungumza hapa. Anasema nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Manake nini? Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Manake chochote ambacho utaspiki, utachukua hatua, utatenda duniani, lazima kitendeke mbinguni. Nisaidie nikwambie kitu kimoja hapa. Mbingu, sijui kama unaelewaga hii sentensi. Mbingu inasubiri uchukue hatua yenyewe itende. Okay, hatujaelewana. Malaika wametuzunguka kila siku masaa 24. Malaika wametuzunguka. Malaika wanasubiri utamke neno ili li neno lipelekwe lifanyiwe kazi mbinguni. Mbingu zirespond, alafu matokeo yaone. Mara ngapi badala ya kuchukua hatua tumekuwa tunalia? Sasa na malaika wanashindwa kufanya nini? Malaika wachukue kilio, malaika wachukue machozi yako? No, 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 no. Malaika wanasubiri utamke neno. Si kama unanielewa. Na ndio maana kwenye kipindi cha asubuhi kilichopita nilikuelekeza namna ya kutumia neno la Mungu katika maombi yako, especially maombi ya asubuhi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, uniongoza. Anasema nami kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maelezo mengi hayo unapoyatamka, malaika wanachukua hiyo package wanaipeleka mbinguni. Mbingu inashughulikia hilo jambo na matokeo unayaona duniani. Lakini mara ngapi unajikuta unalia sehemu za kuchukua hatua kwa sababu unashindwa kuelewa mamlaka ulionayo. Neno la Mungu linasema nami nitakupa wewe funguo za mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni. Manake chochote ambacho utaamua kufunga duniani kinafungwa mbinguni. Umasikini unaotaka kuufunga duniani unafungwa mbinguni. Roho ya magonjwa unaotaka kuifunga duniani inafungwa mbinguni. Manake una uwezo wa kuikomboa familia yako. Mimi nataka niwakabidhi wale wote ambao ni viongozi kwenye maeneo fulani, kama ni kiongozi wa kifamilia, kiongozi wa taasisi, kiongozi wa nchi, kiongozi wa mkoa, kiongozi kwenye eneo lolote, kiongozi kwenye eneo lolote. Hata unaonisikia sasa hivi wewe ni kiongozi pia. Nataka nikukabidhi haya maarifa uweze kuelewa nafasi ulionao katika ulimwengu wa roho. Manake chochote ambacho una uwezo wa kukitamka kinatamkika na kwenye ulimwengu wa roho anashughulikia na matokeo unayaona. Manake chochote utakachokifunga duniani kinafungwa mbinguni. Napenda mstari unaendelea, anasema na lolote utakalolifungua duniani linafunguliwa mbinguni. Mara ngapi unatakiwa tu ku unlock, lakini wewe unalia. Nikusaidie kitu kimoja. Kuna kitu nakitaka ndani ya chumba ama ndani ya nyumba, na Mungu amekukabidhi funguo za kuingia na kuchukua iko kitu, lakini umesimama mlangoni na una ufunguo mkononi, halafu unalia, unamhitaji Mungu ashuke aje akufungulie mlango ili uingie uchukue baraka zako. Sijui kama unaelewa mazingira ninachokizungumza. Umepewa funguo na umesimama mlangoni, but how many times umekuwa unalia badala ya kuchukua hatua ya ku-unlock? Just unlock, una ufunguo wa kufungua uingie uchukue kitu chako, lakini umesimama. Okay, robo shata. Umesimama tu mlangoni na una ufunguo na hakuna hatua unaichukua. How can we help you? Na mbingu zinakusaidiaje wakati mbingu zinasubiri kurespond kile ambacho utakirespondi duniani? Sasa ukilia manake na mbingu ilie. Sijui kama tunaelewana. Unaposhindwa kuchukua hatua, mbingu itachukuaje hatua? Na ndio maana wengi tunabaki kwenye level ile ile, tunabaki kwenye mazingira yale yale. Kwa nini? Kwa sababu tunashindwa kuchukua hatua ambayo tunapaswa kuichukua. Tunabaki tunalia, tunabaki tunaona Mungu ametuacha. Oh, unasemaje Mungu amekuacha na una ufunguo? Unasemaje Mungu amekutenga na una ufunguo? Unasemaje Mungu yuko mbali nawe na amekupa mamlaka? Sasa aweje, afanyaje? Mpaka wakati mwingine natamani hata kumtetea. Afanyaje sasa? Amekukabidhi kila kitu, afanyaje? Unataka afanyaje? Kila kitu amekupa. Mungu atusaidie sana. Wengi tunakwama hapo, wengi tunafeli hapo. Mazingira yanakuwa magumu sana kwenye maisha yetu kwa sababu tunashindwa kuelewa matumizi ya funguo tulizopewa. Ufunguo unao mkononi, sio kwamba utaanza kuutafuta wapi kwenye maddraw. No, unao mkononi mwako na umesimama mlangoni. Why can't you open the door? Kwa nini unashindwa kuufungua huo mlango? Sasa katika ibada zinazoendelea natamani nikuonyeshe funguo za ufalme, funguo za mamlaka. Kuna funguo ulizopewa kama nne ambazo unapaswa kuzitumia. Mwingine anaweza kusema sasa ufunguo ni nini? Ufunguo ni kitu gani? How can I open? Nawezaje nikafungua mlango? Kwa ufunguo upi? Kitu gani ninacho mkononi? Nataka nikusaidie. Kuna funguo nne ambazo unapaswa kuzizingatia na kuzitumia ili uweze kufungua milango yote ambayo imefungwa, ili uweze kuopen every door, milango yote ambayo imefungwa. Unafungua kwa funguo hizi nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nikutajie kwenye sehemu inayofuata na utajua ni namna gani ambavyo kila kitu unacho, maamuzi yanabaki kwako, maamuzi yanabaki kwako, kila kitu Mungu amekukabidhi. Sasa funguo nne za kutumia kwenye maombi yako, funguo nne za kutumia kwenye maamuzi ambayo unayachukua kila wakati, funguo nne za kutumia ni zipi? Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Tukutane kwenye ibada inayofuata. Nataka tuanze kuchambua funguo moja baada ya nyingine, funguo za ufalme ambazo umepewa kwenye Mathayo 16:19. Funguo moja baada ya nyingine. Kila moja nataka nikufundishe namna ambavyo unaweza ukaitumia na ikakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili yakafanikiwa pia. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804. Mimi na wewe tukutane kwenye ibada inayofuata. Nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom kwa sasa.
Hakuna lililo gumu kwake,